Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa akharuna murjauna li amri llahi imma yu'adhibuhum wa akharuna murjauna li amri llahi imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alayhim wallahu alimun hakim. Tunaondokea kwenye aya ya 106. Tulitajiwa huko juu makundi mawili, kundi la wanafiki ambao tangu mwanzo hawakuwa na hamu ya kushirikiana na mtume kwenda kwenye vita vya Tabuki. Wakenda wakatoa dharura za uongo ili kukwepa safari hiyo. Allah akamwambia mtume wake, we huwajui hawa, lakini mimi mwenyewe nawajua. Kundi la pili tukaambiwa ni la watu si wanafiki, Waislamu, lakini safari iliwawia nzito kwao, wakaona uvivu tu, hawakutoa hata dharura ya uongo na hawakwenda. Lakini hatimaye walikiri makosa yao na wakaelekea kwa Allah kutubu. Hawa mtume kaambiwa na yeye awaombee msamaha, kwa sababu msamaha wake, kuomba kwake ni rehema kwa watu kama hao. Leo tunaambiwa kuna kundi la tatu la watu hao waliokhalifu amri ya mtume. Wa akharuna murjauna li amri llahi, kuna na watu wa aina ya tatu. Hawa si katika wanafiki wala si katika hao ambao wameambiwa waombewe msamaha, lakini shauri lao limeakhirishwa, wanasubiri maamuzi ya Allah, ataamua nini kwao. Imma yuadhibuhum wa imma yatubu alaihim. Hawa wamesubirishwa, walikuja kwa mtume au mtume aliwaita kuwahoji, kwa nini hamkuja? Wakasema kweli, basi tu tumejisikia tu tubaki basi. Kwa hiyo shauri lao liliakhirishwa, na mtume akawaambia subirini, nini Allah ataamua juu yenu. Kwa hiyo anaweza akawasamehe au anaweza akawaadhibu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na mwenye hikma. Walladhina ittakhadhu masjidan dirara wa kufra wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Na kuna wengine walijijengea msikiti kwa lengo la madhara na kufuru na kuwagawa Waislamu, kuwagawa waumini.
Lengo la huo msikiti ni kuleta furqa, kusimamisha ukafiri na kuleta madhara kwa mtume na wafuasi wake. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na ulijengwa msikiti huo ili iwe kituo cha karibu cha makafiri cha kufuatilia nyendo za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, ukiwahoji hawa waliojenga msikiti huo, wallahi watakula yamini kukuwapia, tumeujenga kwa nia njema tu, hatukuwa na nia mbaya. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, wataapa yamini na ilhali Allah anashuhudia kuwa hawa watu ni waongo. Naam. Wa akharuna murjauna li amri llahi, na kuna wengine wanasubiri agizo la Allah au wanasubiri maamuzi ya Allah juu yao. Maana yake wa akharuna min almutakhallifin, na kuna waliobaki wengine muakharuna ila an yudhhira amra Allahi fihim au an yudhhara amra Allahi fihim, kesi yao imeakhirishwa. Kuna watu waliulizwa kwa nini hamkuja, wakajitetea. Mtume akawaombea msamaha na akawaruhusu waende. Na kuna wengine hawa waliulizwa kwa nini hamkuja, wao hawakuweza kusema uongo, walinyoosha maelezo. Mtume hawa walionyosha maelezo akawaambia, nyinyi subirini maamuzi ya Allah kwenu. Sasa hawa waliotoa maelezo ya ukweli wakalaumiwa, nyie mmejitakia, mmejifanyia ngumu wenyewe. Si mnaona wenzenu wale wametoa sababu za uongo lakini zimekubalika, wameombewa na msamaha, washaenda zao. Nyie mnajidai ucha Mungu, natoka hapo mshafanya kosa. Tizameni sasa mashaka yalivyowakuta. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, hum, hao wengine wanaoambiwa wanasubiri maamuzi ya Allah, Ka'b ibn Malik, mmoja anaitwa Ka'b ibn Malik, wa Murara ibn Rabi'a, na mwingine anaitwa Murara ibn Rabi'a, wa Hilal ibn Umayya, na watatu anaitwa ni Hilal ibn Umayya. Hao watu watatu ndio ambao hawakwenda Tabuk na hawakutoa sababu kwa nini hawakwenda. Na Mtume aliporudi, alipowahoji, wakatafuta uongo wa kusema, lakini wakasema si jambo zuri, tushafanya kosa alafu tuseme uongo. Hawa watatu wakasema ukweli, na pamoja na kusema ukweli, Mtume akawaambia, nyinyi nendeni, subirini, nitaambiwa nini kuhusu nyie, nendeni kwanza. Watu watatu hawa lam yusari'u ila tauba wal i'tidhari, hawakung'ang'ania kwa Mtume waombewe msamaha, na wala hawakutoa kwa Mtume sababu za uongo. Wakanu min ashabi Badri, na hawa watu watatu wote walishiriki vile vita vya kwanza vya Badri, na walioshiriki vita vya Badri Allah kasema karidhishwa nao, radhiyallahu anhu waradu anhu.
Fanuhiya an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam an kalamihim wassalami alayhim, adabu yao Mtume alikatazwa kusema nao na alikatazwa kuwatolea salamu. Sasa kama Mtume kakatazwa, hiyo ni oda kwa waumini wote. Lilikuja agizo kwa Allah, wagomewe, msiongee nao wala msisalimiane nao. Watu watatu hawa walipewa adabu hiyo. Kwa hiyo dunia kwao ikawa ni ndogo pamoja na upana wake. Wanaingia sokoni mpaka wanatoka hawasalimiani na mtu. Sasa sijui majumbani kwao wake zao nao vipi, maana ni amri wamepewa watu wote waumini wasisalimiane nao. Fasaru murjiina liamrihi taala, kwa muda mrefu waliogomewa wakawa wanasubiri maamuzi ya mwisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila an yatajawaza an sayiatihim, mpaka hatimaye Allah akawasamehe na wao makosa yao. Fahuwa ta'ala wahdahu, kwa sababu yeye Allah peke yake, alladhi yaqbalu taubata wa yatubu ala al-abdi duna ghairihi, ni Allah peke yake ndiye anayekubali toba ya mtu aliyekosea. Huwezi kukosea alafu ukenda ukatubu kwa kiumbe mwenzio kama wanavyofanya baadhi ya watu wenye dini nyingine. Yaani wewe uende kwa mtu kama wewe ukaungame, yeye ana mizigo yake tele, alafu yeye ndo akusamehe wewe. Subutu. Ni Allah peke yake ndiye anayetoa msamaha kwenye dhambi wanazofanya viumbe wake. Kwa hiyo hawa walifanya kosa na wakapewa hiyo punishment, hatimaye wakatangaziwa msamaha, wakasamehewa. Hawa ndo wanaoambiwa murjauna li amri llahi. Watu watatu hawa kesi yao iliwekwa pending, wakawa wanasubiri maamuzi ya Allah, imma yuadhibuhum wa imma yatubu alaihim. Imma Allah akitaka awape adhabu au awasamehe. Imma an yuadhibahum in lam yatubu, imma awaadhibu ikiwa hawakutubu, wa imma an yuwaffiqahum litaubati wa yaghfira lahum, na upande wa pili Allah awawafikishe kutubu, watubie ili awasamehe. Wallahu alimun hakimun, na Allah ni mwenye ilmu na mwenye hikma. Alimun bi ahwalihim, Allah anazijua hali zao viumbe wake. Hakimun fima yafaluhu bihim, pia Allah ni mwenye hikma kwenye chochote atachoamua kuwafanyia, atawafanyia kitu chenye hikma. Wa haulai thalathati, na hawa watu watatu almadhkurun, waliotajwa hapa, fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah, wa ala thalathati alladhina khulifu, na juu ya watu watatu ambao walikhalifu amri ya Mtume kwa kugoma kutoka naye kwenye safari ya vita. Ni hawa watu watatu hapa. Waqad waqafa amruhum 50 lailatan, walikaa kwenye adhabu ya kutengwa na jamii kwa muda wa siku 50, yani mwezi mmoja na siku kama 20 hivi. Wahajarahumun nasu, watu wote waliwagomea, waliwahama, hawasemeshwi na mtu, hawauziwi kitu, yatiwa hata wakijipendekeza salamu alaikum, hakuna anayewajibu salamu. Hata nazalat taubatuhum ba'd, mpaka ikateremka kauli ya kukubaliwa toba zao baada ya maneno aliyosema Allah, walladhina takhadhu masjidan dhiraran. Na kuna watu wengine, kundi la nne sasa hilo, occasion hiyo hiyo moja imezaa mambo mengi. Walladhina takhadhu masjidan dhirara, kuna na wengine walijijengea msikiti, lakini ni msikiti ambao Allah kauita masjidan dhirara, Msikiti uliojengwa kwa malengo ya kuleta madhara, sio malengo ya uchamungu. Sababu ya kushuka aya hii Shekhe ametuwekea hapa, anasema ruya, imesimuliwa anna Aba Amir Rahib, na bwana mmoja anaitwa Abu Amir Arrahib, ni mwanawachuoni wa Kikristo, anaitwa Arrahib kwa sababu ni msomi wa dini ya watu wa kitabu. Huyu yeye si Myahudi wala si Mkristo asili yake. Asili yake ni hawa hawa Makureishi wenye kuabudu masanamu, lakini kaitwa hivyo rahib kwa sababu kad tanassara fil jahiliya, kabla ya kuja mtume huyu bwana yeye aliingia kwenye Ukristo. Si unajua watu huwa wanatengeneza michongo mjini kwa kutafuta maisha. Huyu ni Mwarabu na ni Mkureshi, lakini kwa maslahi ya dunia aliamua aingie kwenye dini ya Ukristo. Watu wengine hutengeneza michongo na michongo ikawakubali, hutengeneza njia ukaingia kwenye Ukristo na Wakristo wanapenda kupanua mipaka, basi wanakukubali na wanakupandisha mara moja. Tanassara fil jahiliya, Abu Amir Rahib aliingia kwenye Ukristo kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watarahaba, na baada ya kuingia kwenye Ukristo akapata cheo kanisani, akawa rahibu. Falamma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, adahu, huyu Abu Amir alikuwa ni adui yake mkubwa. Hakupenda kusikia habari ya kwamba kuna mtu hapa sasa ni mtume wa Mungu. Kaona sasa mimi hapa nishakuwa nina cheo, ni kiongozi kwa kupitia hii dini, nafasi yangu ni ya juu. Sasa anakuja mtu mwingine, inaonyesha watu watamuelekea yeye, na watu kukubaliwa na watu ni mtaji, watu wanautafuta huo. Sasa uadui wake kwa mtume ni kwamba alijua kwa analolitangaza huyu, sasa watu wataelekea kwake, mimi sasa itakuwa nimepoteza hadhi yangu hapa. Kwa hiyo Abu Amir akawa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, liannahu dhahabat riyasatahu, kwa sababu ule ukubwa wake kwenye jamii, uongozi wake utakuwa kwa kuja huyu mtume, yeye wake utaondoka. Chuki yake ilikuwa iko hapo. Kwa nini anakubalika kuliko mimi sasa? Kwa nini apate watu kuliko mimi? Maana hata hawa watu pia, watu si wako, waja wa Allah, wanaelekezwa kwa Allah. Wewe unataka wawe wako uwapoteze tu kwenye mwongozo wako mbaya. Hicho tu kikawa ndo kikwazo, akawa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Waqala, na akasema Abu Amir, la ajidu qauman yuqatilunaka. Qala, kasema, ina maana anamwambia Mtume, la ajidu qauman yuqatilunaka illa qataltuka ma'ahum, sitowakuta watu wanaokupiga vita ila nitashirikiana nao tukupige vita pamoja, mimi ni adui yako. Anamkatia makavu live. Wasamahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama Aba Amir al-Fasiq, na huyu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwita jina Abu Amir al-Fasiq, Abu Amir muasi. Falamma nhazamat Hawazin, wakati wa vita vya Waislamu na Hawazin, Hawazin walishindwa fi Hunainin, kwenye vile vita vya Hunaini. Waliposhindwa Hawazin, na huyu bwana alikuwa yuko upande huo, kama alivyosema siku zote atashirikiana na maadui wa Mtume. Sasa hapa vilipiganwa vita, walijipanga vizuri Hawazin, lakini wakashindwa vita hivi. Ingawaje waliwanyanyasa sana Waislamu, walipigika sana Waislamu, kama ambavyo imesimuliwa katika sura ya 8 kule. Kharaja ila Shami, waliposhindwa Hawazin, Mtume akachukua lile eneo lao, huyu Abu Amir akakimbilia Sham. Sham ni maeneo ya Syria huko. Lakini alipofika Sham, wa arsala ila almunafiqin, akaandika barua kuwaandikia wale rafiki zao wanafiki wa Madina pale. Kawaandikia wanafiki, anistaidu bima stata'tum min quwwatin wa silahin, na waomba ndugu zangu mujiandae kadiri inavyowezekana kwa nguvu ya kijeshi na silaha za kutosha. Yani ajirini watu, wafundisheni mbinu za kivita, tafuteni silaha. Ndani ya dola ya Mtume munatengenezwa kundi la uasi. Abu Amir yuko Sham, anapeleka maagizo Madina. Wabnu li masjidan, alafu jambo jingine, naomba munijengee msikiti. Tafuteni eneo mujenge msikiti. Unajengwa msikiti kwa maagizo yake Abu Amir. Fa inni dhahibun ila Kaisara, mimi nikitoka hapa ninaenda Rome kwa Kaisar, mfalme wa Roman Empire. Anaenda kuomba nguvu huko ya jeshi. Nyinyi andaeni hapo askari, tafuteni silaha mtakazoweza kukusanya, na mimi ninaenda Rome. Kama kwa sasa mtu aseme nitakwenda Marekani, ndio mfano kama huo, nikaombe nguvu ya Wamarekani. Fa inni dhahibun ila Kaisara, mimi ninakwenda kwa Kaisari. Faati bijundi Rumi, nitakuja na jeshi la Waroma hapo Madina. Fa ukhriju Muhammadan wa ashabahu, nije nimtimulie mbali Muhammad na watu wake. Yani kama wanavyosema watu wa sasa, tutakinukisha. Anapanga watu wake vizuri ndani ya Madina, waje walete vurugu mpaka wamtimue Muhammad na masahaba wake, aondokelee mbali au wamuue. Fabanau masjidan, wale wapambe waliopewa agizo wakatekeleza agizo, wakatafuta eneo wakajenga msikiti ila janibi Masjidi Quba, kando kidogo ya Masjidi Quba. Masjidi Quba anaitambua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kasali humo, lakini pembezoni karibu na hapo wakajenga msikiti wao. Kwa zama hizo ndo utakuwa wa kisasa zaidi, mzuri zaidi kuliko hiyo misikiti mingine iliyokuwepo. Wa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, walipomaliza jengo lao wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwambia, inna banaina masjidan lidhil illa wal haja. Mtume yani wanamheshimu vizuri kama wanamkubali vile. Tumejenga msikiti kwa sababu ya watu kidogo wasiojiweza, kuna wagonjwa, masafa kutoka kule Quba mpaka kuja hapa Masjidil Munawwara ni masafa makubwa. Kwa hiyo kuna watu wasiojiweza, wagonjwa wagonjwa, wazee wazee, tumejenga kwa ajili yao msikiti. Wailailata mutira, halafu siku nyingine kutakuwa kuna mvua, usiku wa mvua, watu hawawezi kuja kusali msikitini kwako hapa. Kwa hiyo tumewawekea msikiti karibu, watu wa kule watasali kule kule. Na jengine, wa inna nuhibbu an ta'tina fatusalli lana fi, na tunapenda uje utufungulie weye Mtume ule msikiti, uje utusalishe siku moja, tutabaruku na kiongozi wetu. Fadaa thaubahu liyalbisahu, Mtume akawa keshakubali hoja zao, kazitia akilini, akaagizia aletewe nguo zake ili avae nguo zake. Fayatiyahum, ili aende akawafungulie msikiti na awaswalishe. Fanazala alaihi alquran, ndo ikateremka Qurani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa chonde chonde, msikiti huo usije ukauingia, usende.
Wa akhbara Allahu rasulahu khabara masjidi dhirari, Allah ndo akampa mtume wake taarifa yote, malengo, makusudio ya msikiti ule. Makusudio yake sio mazuri, na yeye ndiyo mlengwa. Walikusudia pale wamuite kwa hadaa aje wamuhujumu. Wakishamuua yeye tena nani atasimama pale? Anamtetea nani? Anamlinda nani? Na huyo mpenzi wao anayemlinda kesha kufa. Kwa hiyo akapewa taarifa zote na Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahamu bihi, akajulishwa walioyakusudia wajengaji wa msikiti huu sio mazuri, usije ukaingia hata siku moja. Fadaa sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtume kuletewa wahai, akapewa taarifa za msikiti ule, akaita watu wake, akatoa maagizo. Daa sallallahu alayhi wasallam baadha sahabati, mtume aliwaita baadhi ya masahaba, waqala lahum, akawaambia, intaliqu ila hadha almasjidi dhalimi ahluhu wa ahriquhu, nendeni kwenye huo msikiti unaotangaziwa ufunguzi wake, watu wake si watu wazuri, ni madhalimu watu wa msikiti huo, uchomeni moto. Fadhahabu ilaihi faharakuhu wa hadamuhu, masahaba wakenda kwenye msikiti mpya haujaanza kutumika, ukachomwa moto na ukabomolewa wote. Na kuna maelezo mengine wanasema na pale mahala pakafanywa jaa, takataka za eneo lile zikatupwa hapo, maana huo sio msikiti. Watafarraqa anhu ahluhu, na wale wenyewe baada ya zoezi hilo kufanyika wakafarakana, hawakuwa wamoja tena. Wafihi nazalat, na kwa sababu ya tukio hilo ndio ikateremka hii aya, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin. Na kuna wale watu ambao wamejifanyia msikiti wao kwa lengo la kuleta madhara. Walladhina ittakhadhu masjida, na wale waliojijengea msikiti dhiraran wa kufra, msikiti ulijengwa kwa malengo ya madhara na ukafiri. Wa minal munafiqin, na katika wanafiki hawa ndo wale waliopokea barua kwa Abu Amir. Jamaatun, kuna watu, kikundi fulani cha watu wanafiki, balighu fil ijrami, wamepitiliza kiwango cha kufanya makosa, hata btanau majma'an, walijenga jengo la kukusanyia watu, wenyewe wakaliita msikiti. Yudabbiruna fihi sharra, lakini walikusudia kwenye msikiti huo utumike kwa malengo ya shari. Wameuita msikiti, lakini ilikuwa ni ofisi ya makafiri. Humo ilikuwa ni kituo cha kupanga mikakati ya kumpindua mtume na wanaomuunga mkono, wanaomlinda. Kituo cha kuleta mabadiliko Madina, kuondosha uongozi wa Kiislamu, walete uongozi wao. Yaani watu wanataka lazima wao tu wawe viongozi, wawe juu, hata kama si waadilifu, si waaminifu. Kwa hiyo waliujenga kwa lengo uwe ni kituo cha harakati zao walizoziratibu wenyewe kwa umakini wa hali ya juu, na hata mtume kama sikuletewa wahai asingejua. Wasamauhu masjidan madharatin lilmu'minin, wenyewe walioujenga hawakuliandika jina, lakini walikuwa wanauita huu msikiti wataipata waumini hapa. Kwa msikiti huu watatujua waumini wafuasi wa Muhammad sisi nani. Waqad ishtuhira bismi masjidi Dhirari, na huu msikiti ulikuwa umevuma, umepata umashuhuri kwa kuitwa jina Masjidu Dhirar, msikiti wa madhara. Kwa hiyo banau masjidan dhirara, Allah akauita hivyo hivyo.
Wamejenga msikiti wa madhara wa kufra, na pia ni msikiti wa kukitisha Madina ukafiri. Uislamu umekuja kuondosha ukafiri, wao wameweka bezi pale waulinde ukafiri wao. Yani nusrat al-kufri, nusratan lilkufri, umejengwa msikiti huu iwe ni kituo cha kuulinda ukafiri. Alladhi yukhawifunahu, Uislamu umekuja kuutoesha ukafiri Madina, na wale waliobakia wachache walioficha ukafiri wao wakaitwa wanafiki, hawakuwa na nguvu. Sasa walitengeneza kituo ambacho kituo hichi kitawasaidia kupata nguvu pale Madina, kama walivyoambiwa waandae watu, wawafundishe mbinu za kijeshi, wanunue silaha, wafanye na hivi na hivi, na yeye mwenyewe bosi wao ataenda Rome kuomba msaada kwenye taifa kubwa. Watakapokuja kufanikisha, Muhammad atajua wao ni nani. Jengine lililokusudiwa kwa msikiti ule, watafriqan baina almu'minin, Waislamu ni wamoja, wameshikana chini ya kiongozi wao mmoja, mtume wa Mungu. Msikiti ule ulikuwa una lengo la kutengeneza makundi, kuwagawa baina ya Waislamu kama tulivyosibiwa sisi leo. Uislamu una makundi, kila kundi lina uongozi wake, lina nidhamu yake, lina hivi, hatuelewani, kila mmoja anamuona mwenzake kafiri. Hapana nguvu kwa Uislamu hapa ikiwa watu wenyewe hawana lengo moja. Kwa hiyo walikusudia wajenge kituo, watengeneze tofauti baina ya watu, wasiwe wamoja. Yani yufarriquna biwasitatihi jama'atul mu'minin, walitaka kituo kile walichokijenga wakitumie kuwafarikisha Waislamu ambao walikuwa ni wamoja. Wayusarrifunahum, na wawatoe min masjidi Quba, wale wanaosali masjidi Quba watoke masjidi Quba wahamie msikiti mpya. Bila shaka huku wakija watapewa misimamo mingine tofauti na misimamo ya huku, na watakaobakia masjidi Quba watajikuta wana misimamo tofauti na misimamo ya watu wa msikiti mpya. Mechi itaanza, ndo walivyokusudia. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, na pia msikiti huu ulikuwa umepangwa uwe ni kituo watakachokitumia wale watu wanaompiga vita Allah na mtume wake, makafiri, iwe ndo bezi yao hapo. Kwa hiyo jina msikiti, lakini wanaohudumiwa na msikiti huo sio Waislamu, na Waislamu watakaokuja humo bila ya kujua malengo ya wenye msikiti watakuwa wanaburuzwa tu, watumike vibaya, ndo ile tofauti itapatikana. Yani taraquban wa intidharan liqudumi Abi Amir al-Fasiq. Umeandaliwa msikiti iwe ni kituo cha kufuatilia miongozo ya Abu Amir, na mwenyewe Abu Amir akija Madina atafikia kwenye msikiti huo, itakuwa kama ndo kituo chake au ofisi yake. Alladhi qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Abu Amir huyu ndiye aliyemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ajidu qauman yuqatilunaka, Muhammad, sikie vizuri, sitowakuta watu wanaokupiga wewe vita, illa qataltuka maahum, ila na mimi nitapigana na wewe pamoja na wanaokupiga. Yani anamwambia mimi na wewe paka na chui, sikupendi hata dakika moja. Nikikutana na maadui zako mimi nakaa upande wa maadui zako, nikupige vita pamoja na wao. Ndo bosi aliojengesha msikiti huo, unaenda under remote control kwa maelekezo yake. Sasa wewe nenda huo msikiti huo una wenyewe ukaswali swali, wanakutoa kwenye nuru wanakupeleka vizani. Wa huwa alladhi amarahum bibinai almasjid, na huyu Abu Amir al-Fasiq ndiye aliyetoa agizo na ufadhili wa kujengwa msikiti huo, liyakuna maqalan lahu, ili iwe ni kituo chake. Hichi ni kituo chake.
Hayupo, lakini anakiendesha mwenyewe aliko. Qala Tabari, amesema Tabari fi riwayat Dhahak, kwenye simulizi aliyoisimulia Dhahak, hum nasun min almunafiqin, wapambe waliotumwa kujenga msikiti huo ni watu katika wale wanafiki wanaomsumbua sana Mtume. Kwa hiyo yale maagizo wanaopewa wao wanayachekelea, wanayafurahia, na kwa kiasi kikubwa wanatamaa, tukifanikiwa kwa mbinu hii tutapata vyeo na sisi, tukifanikiwa kumwangusha Muhammad na sisi tutakuwa na maisha, tutapata nafasi za uongozi, tutapata hichi na hichi. Hawatazami watu dhambi na thawabu wala akhera, dunia tu. Banau masjidan, huyu Abu Amir ndiye aliyewaamrisha wanafiki min alladhina banau masjidan biQuba, wanafiki wale waliotumika kuujenga huo msikiti hapo Quba. Yudaruna bihi nabiyya sallallahu alayhi wasallama, walikusudia msikiti huo wamfanyie madhara mtume siku akiingia, walmuslimina, na waislamu wapambe wake, yani aje wamfanyishie kitu. Wakanu yakuluna, na wenye msikiti huo walikuwa wanasema, idha rajaa Abu Amiri salla fihi, Abu Amiri atakaporudi atasali kwenye msikiti huo. Wa idha qadima dhahara ala Muhammadin wa taghallaba alayhi, akija Abu Amir, manake ndo mpango ushapangwa, mwalikeni Muhammad aje afungue msikiti asalishe watu. Siku ambayo Muhammad atakuja kufungua msikiti na bosi aliyojengesha msikiti Abu Amiri anakuja. Sasa akija shughuli itafanyika. Unaona mpango huo? Kwa hiyo watu wanaojua mchongo wao wanasubiri tu kitu kitendeke cha kuwafurahisha, lakini Allah akampa taarifa zote mtume wake, na mtume akatoa agizo kama ilivyozungumzwa: vunjeni msikiti huo, uchomeni moto, sitaki kuuona. Wala yahlifunna, ukiwauliza kwa nini mmekusudia kufanya jambo ovu, kwa nini mmejenga msikiti na msikiti upo karibu, wataapa. Si wa mwanzo wamepeleka statement nzuri tu, tumewajengea watu wenye haja, wagonjwa, wasioweza kwenda mbali, na wale ambao siku za mvua hawawezi kutembea mvuani. Kwa hiyo ukiwahoji kwa nini wamejenga kwa nia mbaya, watakataa kwamba hatukujenga kwa nia mbaya. Na kukataa yao tunajua wanafiki ni wepesi wa kuwapa yamini. Wala yahlifuna, wallahi watakuwa pia yamini, in aradna illa alhusna, watasema hatukukusudia lolote zaidi ya kheri tu, tumekusudia wema. Huu msikiti tu kama misikiti mingine. Wala yuksimunna, watakuwa pia qasam, ma aradna bibinaihi illa alkhaira wal ihsana, hatukukusudia chochote sisi kwa kujenga huu msikiti isipokuwa tumekusudia kheri na ihsani tu, tunawasaidia watu. Min arifqi bilmiskin, tumefanya hivi kwa sababu ya kuwafanyia wepesi watu masikini. Watausiati ala almusallin, pia tumetengeneza msikiti mkubwa wa kisasa wenye nafasi ya kutosha kwa wenye kusali, wasibanane banane. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, hata wakikuwa pia kwa jina la Allah, Allah anashuhudia hawa watu ni waongo, dhamira yao nyingine na wanayokwambia mengine. Wallahu ya'lamu kadhibahum, Allah anajua uongo wao. Wallahu ya'lamu kadhibihim, Allah anajua uongo wao. Fi dhalika alhalafi, kwenye hiyo yamini wanayoapa, wanaapa na wanajua kuwa wanaapa yamini ya uongo. Wa ata bi inna wallama, na Allah ametumia taukidi mbili, katumia inna na katumia na lamul qasam liziadati taakidi, kwa ajili ya kuweka mkazo.
Thumma naha ta'ala rasulahu an salati fi masjidi dhirari faqala, halafu Allah akamkataza mtume wake asende kusali kwenye msikiti huo wenye madhara. Kwenye aya ifuatayo akamwambia la taqum fihi abada, Muhammad, sitaki usimame kwenye msikiti huo katu, hata kuingia tu usingie. La taqum fihi abadan, katu usije ukaingia kwenye msikiti huo. Yani maana yake la tusalli fihi ya Muhammadun abada, ewe Muhammad, kwenye msikiti huu usende kusali. Wamekualika ukasali na unapenda ukasali, lakini umo usiende kusali humo. Liannahu lam yubna illa liyakuna maqalan li ahli nifaq, haukujengwa msikiti huo ila umetayarishwa uwe ni kituo cha wanafiki na wana malengo mabaya. La masjidun ussisa ala taqwa, wallahi ewe Muhammad, ule msikiti ulioanzishwa kwa lengo la uchamungu, yani unamaanishwa msikiti aliyojenga Mtume siku alipoingia Madina. La masjidun ussisa ala taqwa, wallahi ule msikiti ulioasisiwa kwa lengo la uchamungu, ahaqu an taquma fihi, wewe ndo unastahiki ukasali msikiti ule, sio huu. Na hapa anasema allamu lamul qasam, hiyo la masjidun, lamu iliyoanza na neno ni lamul qasam. La masjidu Quba, masjidi Quba alladhi buniya ala taqwa Allahi wa ta'atihi, ambao msikiti huu umejengwa kwa lengo la kumtii Allah na kumcha Allah. Min awwal yaumin, siku ya mwanzo kabisa alipokuja Mtume. Min awwal yaumi ibtudia fi binaihi, umeanzishwa msikiti huu tangu siku ya mwanzo kujengwa kwake kwa lengo la uchamungu. Huo ahaqu an takuma fihi, wewe ndo unastahiki ukasalie hapo. Na tunaambiwa sio mbali sana Masjidi Quba na huo msikiti waliojenga wao. Kwa hiyo kama una haja ya kuja kusali huku kwa watu wa huku, Masjidi Quba inawatosha. Huu msikiti tangu siku ya kwanza ulipojengwa umekusudiwa uchamungu na kumtii Allah. Kasali huko, sio humu. Aula wa ajdar, huu msikiti Quba ni bora zaidi na unastahiki zaidi, bi an tusalli fihi, wewe kusali katika msikiti huo, min masjidi dhirari, kuliko kuja kusimama ukasali kwenye huu msikiti wa madhara. Fihi rijalun, kwenye ule msikiti Quba mle mna watu, waumini wa msikiti ule ni watu, yuhibuna an yatatahharu, wanapenda kujitaharisha. Watu wanaogopa kumkosea Allah na wanapenda kwenda kwa Allah wakiwa wameridhiwa. Kwa hiyo msikiti ule wenye watu wema wa kheri, fi hadha almasjidi rijalun atqiyaun, kwenye msikiti Quba mle mna watu wacha Mungu, wanafanya mambo yao kwa ikhlasi kabisa. Wa humul ansaru, hawa ni wenyeji wa mji wa Madina. Yuhibbuna an yatatahharu min adh-dhunubi wal maasi, wanapenda sana kujitaharisha kutokana na dhambi na maasi, wanajitahidi wasimkere Allah. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda watu wasafi wenye kujitaharisha. Yani yuhibbu Allahu almubalighina fi taharati dhahirati wal batina, Allah anawapenda watu wanaojitahidi kujitaharisha, tohara ya siri na ya dhahiri. Tohara ya siri ni tohara ya nafsi yake, mtu kuwa msafi, anaogopa kufanya makosa. Na tohara ya dhahiri ni mtu kuwa msafi wa nje, nyumbani kwake, nguo zake na mahala pengine. Thumma ashara taala, kesha Allah mtukufu akaashiria ila fadli masjidi taqwa ala masjidi dhirari, Akaashiria fadhila za huo msikiti unaoambiwa ni bora, yani Masjid Quba, ukiulinganisha na huu msikiti uliojengwa kwa nia ya madhara. Faqala, akasema, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani. Hivi hebu fananisha wewe Muhammad, au fananisha wewe unayeambiwa maneno haya, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani, hivyo mtu alianzisha jengo lake la msikiti, tangu analianzisha jengo hilo anakusudia litumike kwa kumcha Mungu na kutafuta radhi zake. Khairun, msikiti huo si itakuwa bora? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin hari fanhara bihi fi nari jahannam, au bora yule aliyeanzisha jengo lake pembezoni mwa ukingo wa shimo la moto wa Jahannam, halafu yeye mwenyewe na watu wake wakatumbukia humo shimoni. Upe msikiti bora? Bora ni ule uliojengwa kwa malengo ya uchamungu na taa. Kwa hiyo lazima uchague kilicho bora. Huo msikiti ushaambiwa una madhara, usende, bora kaswali ule kule ambao tangu mwanzo umejengwa kwa lengo la kumcha Mungu. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani. Alistifhamu lilinkari wal maana. Allah anauliza swala, lakini swali lake maana yake ni kukataa. Haiwezekani ukasali kwenye msikiti wenye madhara wakati kuna msikiti ulijengwa tangu mwanzo kwa lengo la uchamungu. Huu uliojengwa kwa uchamungu ni bora ukasali huko kuliko huu. Hal man assasa bunyanahu ala taqwa wa khawfin min Allahi ta'ala, hivi mtu aliyeanzisha jengo lake la msikiti kwa misingi ya uchamungu na kumwogopa Allah, wa talabi limardatihi bitaatihi, na yule mtu ambaye kajenga lengo lake kwa kutafuta radhi ya Allah na kumtii Mola wake, khairun, huyu ni bora. Amman assasa bunyanahu, au bora ni huyu mwingine aliyeasisi jengo lake ala shafa jurufin hari, kwenye ukingo wa shimo la moto. Hal dhalika khairun am hadha alladhi assasa bunyanahu ala tarafin, yule aliyejenga kwa uchamungu ndo bora, au bora huyu alijenga jengo lake kwenye ncha ncha, kando kando, ala tarafin wadin, kwenye kando kando, wenye ukingo wa bonde, mutasaddian, lililopasuka, pembezoni mwake kuna shimo, ukenda chini, juu msikiti, lakini kando yake kuna shimo, ukiteleza unaingia kwenye korongo. Mushrifin ala sukuti, tena jengo lenyewe hapo lilipojengwa linaashiria kuna uwezekano wa hili jengo kuanguka likaporomokea huko bondeni. Kuna wataalamu wa kujenga milimani, lakini kama hakuna utaalamu wa kujenga mlimani na pengine huko chini kuna athari ya kupitwa pitwa na maji, kuna hatari ya kuweka mzigo juu huku wa jengo, halafu pande likakatika likatumbukia. Ndo hawa wenye jengo lao walilolijenga kama limejengwa sehemu hatarishi hivi, linachelewa wakati wowote watakaokuwemo humu wanakwenda kubaya. Fanhara bihi fi nari jahannam. Kwa hiyo huyu aliyejenga jengo si kwa nia ya uchamungu, inahofiwa kwamba ataporomoka nalo na aingie kwenye shimo la moto wa jahannam. Fasakata bihi albinau, yumo kwenye jengo lakini jengo linaondoka linavunjika, anaanguka nalo fi nari jahannama, kwenye moto wa jahannam. Yani wewe unapanga ploti la kumuua mtume kwa sababu ya kutaka madaraka tu. Mtume wa Mungu na Mungu wake aliyemtuma yuhai, anaona, akuruhusu. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalimu. Madhalimu hupanga lakini hawafikii kwenye yale wanayoyapanga. Siku zote hawafikii malengo, siku zote wao ni wahitaji tu, wanapanga mipango mizuri mizuri, lakini Allah hawafanikishi wakafikia kwenye yale wanayoyakusudia. Siku zote wanajikuta wahitaji tu. La yuwafiqi dhalimina, ila sadadi, Allah hawawafikishi madhalimu wakafikia kwenye climax ya yale wanayoyakusudia. Sasa kama kuna watu wanakusudia kheri kwa njia hii ya kumwasi Allah, huwezi kupata kheri. Kwa hiyo kheri kwako ni ndoto tu. Wala yahdihim sabila rashadi, na Allah hawaongozi watu madhalim kwenye njia ya uongofu. Yeye anafanya dhulma alafu bado anasema yeye ni muongofu, anafanya kheri, kakusudia kheri. Wallahi ma aradna ila alhusna, wallahi hatujakusudia ila wema tu. Wema gani umekusudia? Allah hamuongozi mtu mbaya akafanikiwa. Wal ayatul karima, na aya hii tukufu, ala sabili tashbihi wa tamthili. Aya imejengeka kwa maneno ya mshabaha na lugha ya kupigia mfano. Allah amefananisha vitu. Liamali ahli al-ikhlasi, mfano unaopatikana kwenye aya hii, Allah anatupa uwezo wa kutofautisha amali anayoifanya mtu kwa ikhlasi, kwa kukusudia radhi ya Mungu, inatofautiana na amali kama hiyo atakapoifanya mtu tofauti, asiye na ikhlasi wala hakusudii kupata thawabu ya Mungu. Wal ayatul karimatu ala sabili tashbihi wa tamthili, aya hii tukufu imejengeka katika sura ya tashbihi, kufananisha vitu na kupiga mfano. Liamali ahli al-ikhlas wal imani, mfano wenyewe unapewa wewe uwezo wa kutofautisha amali ya aliyefanya kwa ikhlasi na akiwa na imani, wa amali ahli nifaqi wa dalali, ni tofauti na amali wanayoifanya wanafiki ambao wana muongozo batili, wako kwenye upotovu. Wal maana, na maana ya aya, hal man assasa bunyana dini, hivi mtu aliyeasisi, aliyeanzisha jengo la dini yake ala taqwa, kwenye msingi wa uchamungu, wal ikhlasi, na akawa anafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, kaman assasahu ala albatili, atafananaje na mtu aliyeasisi jengo lake kwa misingi ya batili na dhulma, wanifaqi, na unafiki, alladhi, mtu ambaye yushabbihu tarafa alwadi, amefananishwa na ukingo wa bonde, wanaojenga mabondeni. Kajenga jengo zuri, lakini kwenye ardhi dhaifu na iko kwenye muinamo wa bonde, inategemewa litakatika pande la ardhi ya juu, na kisha liwekea mzigo wa jengo, ndani mna watu, kuna hatari ya kukatika ile ardhi na jengo lake, na wenyewe wakaenda bondeni. Awil jabali, au wamejenga jengo lao juu ya jabali, alladhi, jabali ambalo ashfa ala suquti, kwa mahesabu ya kitaalamu inaonekana mzigo uliowekwa juu ya jabali hili na jabali lilivyokaa, haliwezi jabali hili kuhimili huo mzigo. Baada ya muda si mrefu inategemewa jabali litakatika lianguke na mzigo wake wa jengo lililowekwa juu. Na sehemu za pwani kuna majomo yale yamekaa hivi, huku limeenda hivi. Sasa atoke mtu apelekwe ili jiwe nitaweka ghorofa, kaweke utizame, litapasuka liangukie chini. Kwa hiyo ni mfano Allah kapiga kwa watu ambao kwenye mazingira yao wana uzoefu nayo, wana ufahamu vizuri. La yazalu bunyanuhum alladhi banau, halikuacha jengo lao hili ambalo wamelijenga, ribatan fi qulubihim, ni jengo ambalo wao wenyewe kwenye nyoyo zao linawapa mashaka, hawana msimamo unaoeleweka. Na ndio maana baada ya kuvunjwa walishtukia, wasema la, katujua, wakasambaratika, wala hawakutafutana, sema la, kashatujua hapa mchongo umefeli, na sasa anaweza akatufanyia maamuzi mabaya. La yazalu fi qulubi ahli almasjidi, la yazalu fi qulubi ahli masjidi dhirari, Hapatoacha kwenye nyoyo za waliojenga msikiti wa Madhara shakun wa nifaqu, nyoyo zao siku zote zitakuwa zina shaka na zitabaki na tabia ile ile ya unafiki. Wa ghaizin, na bado watabaki kuwa ni watu wenye chuki. Wamefeli hapa, lakini bado wanamchukia Mtume. Wartiyabin bisababi hadamihi, na watakuwa ni watu wenye mashaka kwa sababu ya kuvunjiwa jengo lao jipya. Wametumia gharama sana kuliandaa, halafu limevunjwa. Kwa hiyo nyoyo zao lazima zitapata pressure, hawatokuwa stable. Yahsabuna annahum kanu fi binaihi muhsinin, wenyewe wanajidhani pale walipokuwa wanalijenga jengo lao, walijidhani wanalijenga kwa nia njema na wao ni watu wema. Ruya, imesimuliwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ba'atha ila dhalika almasjidi, alituma kwenye msikiti huo man yahdimuhu wa yuhriquhu, alituma watu wakaubomoe alafu wauchome moto. Kwa hiyo uchomwe moto alafu mabaki yatobaki yamesimama yabomolewe. Wa amara biilqai aljayfi wanatni, akaamrisha pale mahala pa msikiti pafanywe jaa, patupwe takataka na vitu vinavyonukanuka. Ihanatan li ahlihi, kwa ajili ya kuonyesha unyonge wale wenyewe. Yani wewe umenunua nguo yako mpya mwenyewe na nguo nyingine japo si nguo za kustiri mwili, ghali bei yake, alafu ukute mtu aliyekumiliki kakuzidi nguvu, akakwambia nguo hii sitaki uivae, akaichukua akaipiga kibiriti akaiwasha moto. Umeinunua leo dukani ghali milioni 1.5, alafu mtu anaichoma moto. Moyo wako lazima utaathirika kwa chuki, hasira na mchanganyiko wa mambo kama hayo. Na wao msikiti wao uliwauma, ndio hichi anachozungumza Allah. Kaamrisha kifanywe hivyo, anataka awaonyeshe na yeye adabu. Falidhalika, kwa sababu hiyo, ishtadda ghaidha almunafiqina wa hiqdihim, hasira ya wanafiki ilizidi na wakawa wamezidi kumchukia Mtume. Kwa nini akatufanyia hivi? Sasa kwa nini na nyie mkataka kumfanyia hivyo mlivyotaka kumfanyia? Kashtukia, akachukua maamuzi. Illa an taqta qulubuhum, Allah anasema hazitoacha nyoyo zao kuuma kwa hasira, chuki, mpaka zikatikilie mbali nyoyo zao. La yazaluna fi irtiyabi wa ghaidhin, hawatoacha kuwa na mashaka na chuki. Illa an tasadda qulubuhum fayamutu, mpaka nyoyo zao zipasukilie mbali wafe kwa sababu ya hasira. Wacha wakasirike mpaka wafe, sio tatizo. Lakini huo msikiti ishatoka agizo usiswaliwe. Wallahu alimun hakim, na Allah ana ilmu ya kila kitu, na anapotoa maamuzi yake hutoa maamuzi yake kwa hikma. Hawa walitaka wapeleke kilio kwa mtume na watu wake, Allah akawapa wao kilio, malipo yao. Wallahu alimun hakim, Allah anajua kila kitu na anafanya kwa hikma anapotoa maamuzi yake. Wallahu subhanahu, na yeye Allah aliyetakasika, alimun bi ahwali almunafiqin, anazijua vizuri hali za wanafiki. Hakimun fi tadbirihi iyahum, na pia Allah ana hikma kwenye yale anayoyapanga kuwapangia maadui zake na maadui wa mtume wake. Wa mujazatihim bisui niyatihim, na Allah ana hikma pale anapowalipa kwa sababu ya nia zao mbaya. Walipanga jambo baya na Allah akawalipa ubaya papo hapo. Kama shubiri ni dawa, basi wewe kunywa upoe, ndo maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa akharuna murjauna li amri llahi, kuna na wengine wanasubiri maamuzi ya Allah. Hawajaambiwa mmesamehewa Wala hawajaambiwa mtaangamizwa, wameambiwa subirini maamuzi ya Allah. Imma yuadhibuhum wa imma yatubu alaihim, wanasubiri akitaka Allah awaadhibu au akitaka awasamehe. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na ana hikma kwenye maamuzi yake. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufra, na wale waliojijengea msikiti kwa malengo ya madhara na ukafiri, kukitisha ukafiri Madina. Watafriqan baina almu'minin, na lengo jingine la msikiti ule ni kuleta furqa baina ya waumini. Wanatengeneza makundi ndani ya jamii moja ya waumini. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, na wameutengeneza ule msikiti uwe ni kituo cha maadui wanaompiga vita Allah na mtume wake, wapate bezi pale. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, ulitayarishwa uwe ni kituo cha wale wanaompiga vita Allah na mtume wake. Wamepanga hivyo mapema tu tangu mwanzo. Na yule bwana Abu Amir al-Fasik anampa ahadi ya saa, mimi nakuchukia na nikikuta watu wanakupiga vita ninaungana nao nikupige vita pamoja nao. Kwa hiyo tangu mwanzo huyu ni adui na huyu ni mlengwa kwake mtume wa Mungu. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, lakini wakihojiwa kwa nini mnakusudia vibaya, wataapa kwa jina la Allah, hatujakusudia ila kheri tu. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba hawa watu ni waongo. Sasa ni kheri kumuua mtume wa Mungu na kuisambaratisha dini ya Allah, nyie mnaita kheri ili muwe viongozi tu. La takum fihi abada, mtume kaambiwa hapana kusimama kwenye msikiti huo katu. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi, ule msikiti ambao tangu siku ya kwanza ulipojengwa ulijengwa kwa lengo la uchamungu, wewe ndo unastahiki ukasali kule, sio humu. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kwenye msikiti Quba mle kuna watu wanapenda kujitoharisha, wanapenda kujiweka neat upande wa Mola wao, wawe wazuri wasafi wanaoridhiwa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah anawapenda watu wasafi wanaojisafisha, hawataki kujiwekea rekodi mbaya, hawataki kujichumia midhambi tu, hawataki kisichotakiwa na Allah. Hawa Allah anawapenda wanaojitahidi. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi, hivyo mtu aliyeasisi jengo lake kwa misingi ya uchamungu kutoka kwa Allah, waridhwani, na kwa kutafuta radhi za Allah, khairun, atakuwa ni bora. Ndiyo, huyu ndo atakayekuwa bora. Amman assasa bunyanahu ala shafa hufratin, ala shafa jurfin harin, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, au mbora ni yule aliyeanzisha jengo lake kwenye ukingo wa bonde linalotegemewa kuporomoka. Fanhara bihi fi nari jahannam, hatimaye ni kweli likaporomoka jengo lake na akenda nalo kwenye moto wa jahannam. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. La yazalu bunyanuhum alladhi banau ribatan fi qulubihim, jengo lao hili waliloligharamia pesa nyingi kulijenga halitaacha kuwapa raibu kwenye nyoyo zao, litawauma. Maana yake si umewabomolea, ili jengo litaendelea kuwauma nyoyoni mwao. Illa an taqatta qulubuhum, hatimaye nyoyo zao zitakatika, yani kwa kifo, watakufa kihoro. Wallahu alimun hakim, na Allah ana ilmu katika mambo ambayo huwa anayafanya na huwa anayafanya kwa hikma. La tazalu alayatu tatahaddathu anil munafiqin, aya hizi bado ziko katika mtiririko wa kuzungumzia habari za wanafiki. Alladhina takhallafu anil jihadi, ambao waligoma kwenda katika safari ya jihadi, wakamtelekeza mtume peke yake, wao wakakataa kumpa ushirikiano. Wajau yuakiduna tilka al-adhara, Na hatimaye aliporudi mtume, wamekuja kwake wakaleta dharura za uongo, wakazipa mkazo bil imani alkadhiba, bil aimani alkadhiba, wametoa dharura za uongo wakazifungamanisha na yamini za uongo pia. Anaapa kwa jina la Mungu, anachosema ni kweli, na huku anajua kuwa anasema uongo. Waqad dhakara taala, na kwa hakika ametaja Allah mtukufu, min makaidi almunafiqin, katika vitimbi, njama, hila za wanafiki, kwamba wamejenga Masjidu Dirar, jina msikiti, lakini makusudio ya matumizi ya msikiti ni mengine. Alladhi banauhu liyakuna wakran litaamuri ala alislami walmuslimin, wamejenga msikiti huu lengo lake uwe ni kituo cha kufanya humu mbinu za kuuhujumu Uislamu na Waislamu. Wahadhara nabiyahu sallallahu alayhi wasallama min salati fihi, na Allah akamtahadharisha mtume wake asije akasali kwenye msikiti huo, liannahu lam yushid biannahu lam yushid ala asasin min attaqwa, msikiti huu haukujengwa kwa misingi ya uchamungu. Wa innama buniya liyakuna makran li ahli shaqaqi wan nifaq, umejengwa msikiti huu lengo ni kusimamia vitimbi vya watu waovu na wanafiki. Walitafriki wahdatil muslimin, na jengo jengine utumike msikiti huu kuuvunja umoja wa Waislamu wasambaratike. Waqad ishtuhira bismi Masjid Dhirar, umepata jina la umashuhuri msikiti huo umeitwa Masjidu Dhirar. Kwa leo inshallah tunaweka hapo aya ya 110, tutakuja kuendelea aya 111 katika darsa ijayo insha Allahu taala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, kupitia maswahaba watatu hawa waliotengwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ndugu zetu ambao ni wa Kiislamu katika zama zetu za leo wanatumia njia kama hizi. Mfano, kaenda mtu kulingania jambo ambalo halifai kisheria, yule jamaa aliyelinganiwa akawa hakuamini kwa vile alivyolinganiwa, lakini Muislamu anaswali sala tano, hamsu salawati, inafikia hatua anakuja kutengwa naye hatoi hata salamu alaikum, na kama katatoa salamu haitikii, na watu wanatumia kisa cha hawa maswahaba hao watatu waliotengwa.
Hadith aya hiyo hiyo.
Inafaa katika zama zetu sie na hao walisemewa kwa wahai.
Hicho kilichojiri zama hizo za zamani mpaka sasa kipo. Kuna watu wanatumia nyumba hizi zinazoitwa misikiti kwa lengo la dunia yao, si kwa lengo la uchamungu kama hizi aya zinavyosema. Kwa hiyo hayo mashaka bado yapo, na mtu msomi atatumia ile ile aya atimizie malengo yake ambayo ni ya shari. Sasa wallahu almusta'an, Allah ndo anayetaka msaada. Hapa tufate tu nasaha za Allah alivyosema, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jitahidini kwa kiasi cha imani zenu na elimu mlionayo kujifungamanisha na taa. Zilazimisheni nafsi zenu kukaa kwenye taa. Na huwezi kuwa ni mwenye kuwa na taa kama huna elimu. Soma, alafu ile elimu itabikishe kwenye maisha ya kila siku. La yadurrukum man dalla idha ihtadaitum, aliyepotea au mwenye lengo baya hawezi kuwadhuru nyinyi ikiwa mko kwenye hidaya kweli. Lakini hapa duniani tumechanganyika, wazuri na wabaya tuko hapa hapa. Kinachotakiwa kila mtu awe makini na nafsi yake. Ilallahi marji'ukum, nyote mwisho wake mtarudi kwa Mola wenu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun.
Au nyingine imesema fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Hitilafu zenu mlizonazo hapa haziishii hapa, mtakwenda kupata ufumbuzi wake huko kwa Mola wenu. Lakini ujitahidi hapa, usiende huko ukaje ikawa uko upande mbaya. Hapa kuna watu, Mtume alikuwa anazungumza na wajinga, lakini anawafanyia wepesi. Hapa mtu anazungumza na mtu mjinga, anamfanyia uzito mpaka hiyo dini anaiona ngumu, hampi hata matumaini kidogo. Kwa hiyo anaweza akajiona yuko upande wa haki, ndo kama hawa wanasema in aradna ila alhusna, lakini hiyo haki aliyoisimamia yeye mwenyewe anaiharibu. Yeye anaona makosa ya mtu mwingine, lakini hayaoni makosa anayoyafanya yeye. Alimradi ni katika jumla ya mitihani, tumuombe Allah atuwafikishe katika kheri. Kwa hiyo akikusomea Allah aya huipingi, maana ipo kweli. Halafu hiyo aya akakufananisha nayo wewe, unaweza kwa imani yako ukasema ah, hapa kapatia. Kwa hiyo jitahidi, kama kakukosoa kwa jambo unalo na baya kweli, achana nalo. Kakuraghibisha kwenye kheri na ukajiridhisha ni hakika, ifuate. Lakini epuka kuingia katika makundi yanayotengeneza furka baina ya watu. Mtume mwenyewe alikuwa anawaambia masahaba, bashiru wala tunafiru, wayasiru wala tuasiru, wafanyeni watu katika kuwalingania dini wepesi, msiwaonyeshe kwamba hii dini ni nzito, na wapeni matumaini, isiwe mnazungumza nao kwa lugha za kuwavunja moyo tu, we motoni, we motoni. Sema kitu hichi kikifanywa kinamsababisha mtu kwenda motoni, kwa hiyo mwenyewe ajue hichi kitu kumbe hakifai, akiache kwa ridhaa yake. Si hukumu wewe wa motoni, hui hutengenei, hakuna. Usitumie lugha kavu kavu, tumia lugha ya kumrai mtu, miliki akili yake, umuingizie kitu mwenyewe ajicontrol, ajue hapa nimeambiwa kitu chenye faida. Hatuna uwezo wa kulazimishana eti, lakini fikisha kile ulichonacho kwa kadiri ya uwezo wako, uwe na lugha fasaha ya umakini. Hata Musa kaambiwa aende kwa Firauni azungumze maneno laini. Sasa Firauni lilivyo linajiita Mungu, maneno laini yanafanya kazi, lakini ndo uslubu wa dawa, na mitume wote walikuwa hawana maneno makavu makavu. Wao wanapewa magumu, lakini wanarejesha kwa lugha nzuri, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Wallahu a'lam. Umenifahamu? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina rahmatan min 'indika wa 'allimna min ladunka ilma wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.